Haleluya. Salimia mwenzako vizuri, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie atakuinua level ya juu licha ya hali zote. Mwambie tena Yesu anakupenda na atakubariki sana. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Ningetaka umuulize kama ashawaishika milioni ikiwa yake. Amen. Mwambie amini Mungu. 2024, 2025, mwambie utaikamata milioni wewe. Mwambie tena. Aya, simwambie vizuri. Praise the name of the Lord. Bwana wabariki sana na aweze kuwatenda mema. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Nasikia kama hii iko nzito sana. Thank you. Simuwapigie hawa makofi wakubali kuondoka. Mungu awabariki. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Amen. Ni wimbo ninaopenda sana kwa maana unanisaidia kuinuka kiroho, na uko katika tenzi za rohoni katika hii kitabu uko namba 92, namba 92, tenzi za rohoni. Na kama hauna hiki kitabu na uko na simu ambayo unaweza uka download ama ukawekewa, kama hujui kuweka unaweza ambia makao akuwekee, ama watu kama hao unaona ma digital hawa. Bwana asifiwe. Tu kama Eric anaweza kukuwekea, Joji, Devi, Kiarie, hata Boni, hata we. Yes, hata praise the name of the Lord. Ambia mwenzako tafadhali uwe na tenzi. Inabariki mtu sana. Inabariki mtu sana ukiwa nayo, na unapoimba hizi nyimbo lazima usikie moyo umeinuka kiwango. Praise the name of the Lord. Maana walioimba hizi nyimbo waliimba kama Bishop Mûirûrî. Mimi sikuimba nyimbo nikitafuta pesa. Niliimba nyimbo kwa sababu ni ujumbe Mungu alionipatia. Praise the name of the Lord.
Na nimeimba nyimbo nyingi sana. Ukienda kwenye YouTube usearch Bishop Francis Mûirûrî, tapata nyimbo zangu huko, na ni nyimbo ambazo zimebeba maujumbe ya kubariki watu. Utainua hii sauti yangu kidogo, kisikia koo yangu si poa, kwa hivyo lazima unipatie sauti ambayo haitanifinyiria. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka niongee na mtu siku ya leo, nimwambie yale umepitia hayakuwa permanent, ni temporary. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Alafu nikwambia kwamba leo nenda, ama hata usiende mbali, jipige picha leo. Amen. Alafu uende upige picha mahali unakaa, na upige picha, ambia mwenzako, na upige picha table room yako, unaongea na yeye, alafu mwambie, na uende upige picha mahali unalala, hiyo mattress. Praise the name of the Lord. Ebu endeni mfanye hivyo wapendwa, maana wakati ambao hauko mbali sana mtajua mimi ni nabii. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu atabadilisha kila kitu. Niko na rafiki yangu ambaye tulisaidiana sana sana. Nilikuwa naenda Kinangop na kuja na waru ninamgawia. Wakati mwingine naenda kwake napata hana hata chakula. Amen. Wakati mwingine Mungu ananiambia enda umulipie nyumba. Ninachukua pesa zile niko nazo, ninaenda ninamwambia Mungu leo ameniambia nikulipie nyumba. Analia. Ananiambia saa hii nilikuwa ninafikiria kile nitapeleka kwa auctioneer. Praise the name of the Lord. Ili kisimamie nyumba yangu isije ikafungwa. Na tulisaidiana sana. My God. Juzi huyo rafiki yangu Mungu amembariki. Mungu amembariki. Mungu amembariki. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu amepitia mambo mengi sana. Unajua unapopitia katika hali ngumu, my friend, usipoteze maono yako. Ni muranyita. We vaa kiatu kama hii ukijua ya kwamba this is not my level. Lakini kwa sababu ya vile hali imekaa, nitavaa hii. Mwathani arogocwo. Hebu kwanza geukia mwenzako mwambie hii sio ndoto yangu. Mwambie naenda level nyingine. Praise the name of the Lord. Wakati unanisetia huo wimbo, sijui Kiaria ameenda wapi na tuliongea. Bwana asifiwe. Si atafutwe kitchen ama oh. Bwana asifiwe. Usalimia mwenzako mwambie Kiarie. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nasema hivi, wakati wowote unapitia ugumu wa maisha, usipoteze maono yako. Praise the name of the Lord. Na every time ongea maono yako kwa watu. Waambie hata kama ninaenda miguu, mimi siku moja nitakuwa na V8. Wacha waone ukiwa wazimu, lakini ongea maono. Praise the name of the Lord. Ongea maono yako. Bwana asifiwe. Hebu geukia mwenzako. Mwambie vile unaniona, haya sio maono. Mwambie I have a vision, my brother or my sister. Mwambie niko na maono makubwa. Praise the name of the Lord. Huyo my friend, hata kama alikuwa chini sana, alikuwa na vision. Bwana apewe sifa. Na kuna Mungu wa mbinguni anapenda vision na anapenda watu walio na maono. Ara Mungu anapenda sana mtu aliye na maono yanayoeleweka. Hebu uone, Mungu hataki ufiche maono. Amen.
Twende kitabu cha Habakkuk 2 verse number 2. Habakkuk 2 verse number 2. Na ikiwezekana unaweza tuwekea na Kiingereza, maana yule ambaye hatajua kusoma ataambiwa na mwenzake vile inavyosema. Praise the name of the Lord. Hii inasema revelation. Kuna ile ambayo inasema vision ambayo uko nayo. Yeah. Praise the name of the Lord. Hebu tusome na wewe. Then praise the name of the Lord. Mungu akamwambia huyu mtu, na huyu mtu ukiangalia alikuwa amelalamika sana kwa sababu Mungu hajamsaidia, hajatenda. Mungu akamwambia kuna kitu moja hujafanya, huja light your vision, haujaandika maono yako. Mungu akamwambia light it, iandike na uiandike kwenye bao na uandike na namba kubwa. Praise the name of the Lord. Amen. Eti hata mtu, amen, si akiwa anatembea, akiwa anakimbia anaweza soma nini? Praise the name of the Lord. Akiwa anafanya nini? Anakimbia, anaweza soma maono yako. Praise the name of the Lord. Sasa huyo rafiki yangu alikuwa na maono makubwa sana, lakini maisha yakamkalia. Hapa Kenya alikuwa anafanya kazi ya broker. Akiona unajenga, anakuja anaomba kumwaga mawe, anakuja anaomba kumwaga mchanga na whatever. Na wakati mwingine kazi ilikuwa gumu. I remember kuna mtu alimpatia kazi, kampatia waende wapatane saa fulani. Akaenda akiwa amechelewa na dakika kadhaa. Huyo mtu ni tajiri, akaanza kumsomea. Bwana asifiwe. Na ni rafiki yangu, ni mimi nilikuwa nimeconnect na huyo tajiri. Naye huyu alikuwa na stress zake kwa sababu maono yake ni makubwa sana. Unajua watu wengi walio na maono makubwa wakati mwingine husumbuliwa na mastress, wakijiuliza itatimia namna gani. Shida yao hii mshahara itanifikisha mahali ninaenda. Ambia mwenzako, light your vision. Amen. Hebu mgeukie muulize, kabla mwaka hujaisha unafikiria Mungu atafanya nini? Muulize una mpango gani? What is your vision kabla mwaka hujaisha? Praise the name of the Lord. Huyo rafiki yangu, na nikiongea hivyo kuna watu wako hapa ni washuhuda wanajua. Juzi juzi aliniambia kwamba anataka kubadilishia watoto wake vile wanakaa. Walikuwa wanakaa rumu moja wakiwa watoto watatu, na wawili ni wasichana, mmoja ni kijana. Praise the name of the Lord. Inabidi wengine walale kwa kiti kwa sababu ya vile kulikuwa kumekaa. Lakini alinishangaza akiniambia, imagine leo Mungu ameniwezesha, nimenunulia mtoto wangu kitanda ya 90,000. Ni muranyita. Hebu salimia mwenzako mwambie ni kitanda ya pesa ngapi? 90,000. Alafu akaniambia ya kwamba huyo ni kijana aliyenunulia kitanda ya 90,000. Akaniambia hao wasichana wake wawili, kila mmoja kitanda yake na mattress imekuja 51,000. Kila mmoja 51,000, 51,000. Salimia mwenzako muulize yako ni ya ngapi? Hii sio ndoto yangu. Hii sio ndoto yangu. Hivi nilivyo sio ndoto yangu. Naenda viwango vingine. Ambia mwenzako, hii sio ndoto yangu. Hii sio ndoto yangu. Hivi nilivyo sio ndoto yangu.
Naenda viwango vingine, muonyeshe naenda, naenda viwango vingine, mwambie naenda viwango vingine, kimaisha naenda, naenda viwango vingine, utukufu, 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 naenda, naenda viwango vingine, mimi naenda, wewe naenda viwango vingine, naenda mimi, naenda viwango vingine, utukufu, utukufu, kwenda utukufu, shangwe na vigelegele. Haya, my friend hakuachia hapo, akanitumia kwenye simu yangu, kuna picha kanitumia dining table ambayo amenunulia watoto. Dining table, dining. Susalimie mwenzako mwambie dining table. Praise the name of the Lord. Dining table peke yake ni ya 245,000. Dining table. Agusa mwenzako mwambie I have a vision. Mwambie I have a vision. Praise the name of the Lord. Wanaokuchekelea leo, waambie maono yako ya kesho, waambie vile Mungu atakavyofanya, because we are serving the living God anayeweza kutufikisha kwenye ndoto na maono yetu. Sema yes. Yani kufanicha tu nyumba, na ni nyumba ya 2 bedroom. Ha, kufanicha tu hiyo nyumba imemgharimu karibu 1 million. Mtu ambaye tulikuwa naye hapa ni mshirika wa hii church. Amen. Ian, hebu funga huo mlango kidogo. Amen. Wacha afuge ile milango. Hebu angalia huko nyuma. Mnaona huo mlango? Huyo mtu ndiye alileta huo mlango. Wakati alikuwa anang'ang'ana na kufanya hizo kazi za kumwaga material, siku moja alilipwa pesa, akasema tithe yake hataniletea. Ingawa hakufanya vile Biblia inavyosema, alienda akatengeneza huo mlango na akaleta. Mwenye ninakuambia habari zake, kuna kitu kinamtetea kwa hii church. Ule mlango unamuongeleshea Bwana. Ule mlango unasema hapana, wasifunge milango yake, wacha iwe open. Alafu vile alifikiria akatengeneza mlango uko na msalaba. Ile sio idea yangu, ni idea ya mtu aliyekuwa na vision, aliyekuwa chini, but today, oh my God, pigia Yesu makofi. Hallelujah. Unaweza ukaufungua na Mungu aifungue milango yake tena, kama vile Ian mtafungua hiyo milango. Praise the name of the Lord. Hey. Susalimie mwenzako, mwambie hata kama unang'ang'ana, mwambie si ufanye kitu kanisani kikutetee. Praise the name of the Lord. Alafu tukiwa pale chini, kanisa hili tulilijenga, tulikuwa chini sana, tukakosa pesa ya kutengeneza madirisha. Yeye alikuja siku moja akapata dirisha zetu zote ni kanisa ya mabati, lakini dirisha zote ni za bao. Tulikuwa tumetengeneza madirisha ya bao makubwa. Ndani anaweza akakumbuka. Praise the name of the Lord. Ninao watu hapa wanakumbuka. Huyo tena akaja akasema, no, Mungu amenipa mzigo, nitengeneze madirisha, muondoe hizi za bao. Hizi dirisha zote ni alitengeneza na zingine tumepeana. Ni muraigua. Na wakati alikuwa anatengeneza, alikuwa hasura, alikuwa na hasu. Amen. Kuna wakati alikuja akaniambia, Mungu kuna kitu ameniambia nifanye. Nimejaribu kubagaini na yeye amekataa. Kaniambia shika hizi pesa, Nilikuwa ninamwambia nigawe na katikati amekataa, kaniambia nikupatie zote. Akaniletea, sijui ilikuwa shilingi 10,000. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nikachukua, na mimi hitaji yangu ilikuwa ya hiyo 10,000. Nikasema hapa sikurudishia hata shilingi. We Elia, enda zako. Mungu anajua vile atafanya na wewe. Wiki hiyo nyingine nikaenda kwenye mlima kule tent. Nikampata huko anaomba, alikuwa amefast 3 days. Mungu akaniambia nimuombee. Kumwekelea mikono hivi, Mungu akaniambia mwambie nishamfungulia mlango, ataenda nchi ya US. Praise the name of the Lord. Wakati nilimwambia hivyo, yeye ni wale watu ambao hawagojei maombi yaishe. Alisimamisha kwenye maombi akaniambia, we, hebu ambia huyo Mungu mimi naenda Canada. Sitaki mambo ya US. Praise the name of the Lord. Kamwambia wacha tumalize maombi kwanza, hiyo mengine tutaongea. Kaniambia nitokuhegesha, ketwambe tuarie. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tangu tuombe na yeye alimaliza tu 1 month. Mungu akampatia visa, kampatia pesa na akaenda US. Saa hii ni mmoja wa wale wamebarikiwa. Ampe Yesu makofi. Wewe geukia mwenzako mwambie light your vision. Mwambie tena. Hebu mwambie na kikwenu. Hata kama haelewi mwambie na kikwenu. Mwathani arogocwo. Wapendwa, tunaweza tukawa chini, lakini tunajua mahali tunaenda. Mtu asituone kama sisi ni wajinga. No. Kuna Mungu tunagojea. Praise the name of the Lord. We have a vision. Amen. Kuna vile tungetaka kuishi. Kuna zile nyumba tungetaka kuishi. Lakini saa hii kwa sababu ya hali, ndio maana tuko mahali tulipo. Bwana atukuzwe. Siku moja Magi aliniambia tukahubiri Loitoktok. Tukaenda Loitoktok. Amen. Na maana Loitoktok ni mbali sana, tukasaidiana kudrive. Tulikuwa madereva watatu, mimi na yeye na Toma. Sasa mtu alikuwa anapeleka gari kama masaa 2, unapatia yule mwingine, anaenda na yeye anakupatia. Tulikuwa tunaenda hivyo. Mimi sikuwa nimedrive hali ya maishani mwangu. Nilikuwa najua Avensis ndio gari, hizi zingine ni magari. Praise the name of the Lord. Wakati niligaria gari ya Magi, nikaidrive 2 hours, nilimwambia Magi, ninaomba Mungu anibariki na gari kama hii. Praise the name of the Lord. Unajua Avensis, gari yangu iko chini, kwa hivyo hata shimo huoni ukiruka. Amen. Hii unaona shimo hivi, lakini hii ingine unaona shimo hivi. Praise the name of the Lord. Watu wale mko na magari madogo kama Karanja. Karanja, Bwana asifiwe. Ukidrive Harrier utajua uko na gari, lakini kuna maga. Praise the name of the Lord. Nikaambia Jehova naomba, naye my prophet hananga wivu, akaniambia may the Lord bless you. Praise the name of the Lord. Sikumaliza 1 month, Mungu akanibariki.